Simba kama Simba, mimi nakumbuka kweli kunakuwa kuna utofauti kutokana na wachezaji waliokuwepo na miaka inakwenda kwenye maisha tu, kwamba kila siku unavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Umeona changamoto ilikuwepo na kuizungumzia Simba toka nilikuwepo mimi mpaka hivi sasa kuna tofauti. Tofauti zipo vipi? Yani kwamba unajua Simba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna wachezaji ambao wanajua kazi yao. Wachezaji wanacheza kwa kuitumikia timu. Wachezaji wanacheza kutokana na yani hawakubali kushindwa. Na wachezaji wanacheza kulikuwa kuna umoja fulani ambao ni ushindani kwa kila mtu anataka kucheza na aoneshe nafasi yake. Kwa maana ukiangalia katika muongo yote ambao mimi nilikuwepo mpaka hivi sasa, vitu kama hivyo ndio navikumbuka sana, kwa sababu katika timu na kitu ambacho ni kazi kubwa sana kwangu mimi toka msimu wa mwaka jana nilikuwepo Simba na msimu huu ni kuhimiza wachezaji ili tuendane na ile type ambayo ilikuwepo huko nyuma, kwamba mchezaji alikuwa anacheza kuipigania timu yake, kwamba ana mapenzi nayo anaipigania na akubali kufanyaje kushindwa. Cha pili, kwa anapigania kwa sababu ndo kazi yake, kwamba aweze kufanya vizuri, aweze kupata kipato cha kuweza kuendesha yeye maisha yake. Na tatu, kwa na machungu na wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba kwa kile kitu ambacho wanakitaka, wanahitaji kwamba tukitoka pale tupigiwe makofi na wapenzi na washabiki. Vitu kama hivyo vilikuwepo. Kwa ndo kazi ambayo ninayo sasa hivi, kuhimiza vijana, kuwaweka katika mstari, kujua Simba inahitaji nini, Simba inataka nini, ukiwa Simba ufanye kitu gani, ndio vitu kama hivyo.